Habari za michezo za kimataifa. Timu ya wanawake ya soka ya England imefika hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza katika historia ya michuano inayoendelea kombe la dunia la wanawake kwa kuwabwaga wenyeji Canada, wakati mabingwa watetezi Japani wakiwafunga Australia na kufuzu nusu fainali. Festus Lango na mkusanyiko wa habari za michezo kimataifa.
Michuano ya kombe la dunia kwa wanawake inayoendelea nchini Canada imefikia hatua ya nusu fainali baada ya mechi za robo fainali kuchezwa. Ilikuwa ni majonzi kwa wenyeji Canada walioyaaga mashindano ya ulimwengu kwa kubali kufungwa mabao 2-1 na England. The Lionesses wa England waliofuzu hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza katika historia ya michuano hiyo ilifunga mabao hayo mawili chini ya dakika 3 kupitia Jodie Taylor. Kisha muda mfupi baadaye Lucy Bronze aliongeza lingine kwa kichwa baada ya kupokea pasi ya free kick iliyochezwa na Farah Williams. Wenyeji walipata bao la kufuta machozi dakika 3 kabla ya kipindi cha kwanza kufika tamati. Canada watajilaumu kwa kupoteza nafasi nyingi za kufunga hata baada ya kumiliki mchezo kipindi cha pili na kushambulia mara kwa mara. Baada ya filimbi ya mwisho, Canada walijipata wakiwa na bao hilo moja ambalo halikutosha kuwakatia tiketi kufuzu kwa hatua nyingine. England sasa itakutana mabingwa watetezi wa kombe hilo Japan waliopata ushindi finyu wa bao 1-0 dhidi ya Australia. Japan waliofunga bao hilo kunako dakika 87, dakika 3 kabla ya mechi hiyo kuingia muda wa ziada kutoka kwa mshambulizi nguvu mpya Mana Iwabuchi aliyechukua nafasi ya Ohno. Mechi nyingine ya nusu fainali itazikutanisha Ujerumani na Marekani. Wakati huo huo, kipute cha Copa America kinachoendelea nchini Chile kimefikia awamu ya nusu fainali.
Матч, мы в этом уверены.
Timu ya Paraguay iliandikisha historia baada ya kuondoa mabingwa mara 5 wa dunia Brazil katika hatua hiyo mara 2 kwa mpigo kwa kufunga mabao 4-3 kupitia matuta baada ya mechi hiyo kutoka sare ya 1-1 katika muda wa dakika 90.
И состав парагвайцев, голкипер опытнейший Хусто Вильяр. На месте. 38 лет ему исполнится уже в ближайший вторник. Смотрим за этим ударом еще раз, где-то метров 25. Ну, здорово здесь сыграл Хусто Вильяр, не стал ловить, перевел мяч на угловой.
Brazil walikuwa kwanza kufunga kunako dakika 15 kupitia aliyekuwa mchezaji wa Real Madrid na Manchester City Robinho, ambaye mechi hiyo ilikuwa ya 99 na taifa lake baada ya kupokea krosi iliyotoka kwa Dani Alves.
Но это самое правильное решение. Я думаю, что темп матча. Мне кажется, обе команды пытаются вытащить. Да, сейчас Алвес ждет передачи. Сейчас будет хороший пробил, надо забивать гол.
1-0, Робиньо.
Paraguay walionyesha mchezo mzuri wakati
Робиньо.
Четыре бразильца, по-моему, были в штрафной.
wakishambulia kwa weledi, ambapo msukumo ulimsababisha mlinzi wa Brazil Thiago Silva kunawa mpira katika kisanduku, ambapo adhabu ya
Удар получают парагвайцы. Подача от Вальдеса.
Нелепейшая рука, когда двое боролись, там удара быть не могло.
penalti iliwawezesha Paraguay kufunga bao la kusawazisha, Derlis Gonzalez akiwa mfungaji.
Ох, как уверенно!
Гол! 1-1.
1-1!
Muda wa matuto ulipowadia, Brazil walipoteza mawili wakati Paraguay wakipoteza moja.
В основное время, в игровое время. Итак, смотрим.
Paraguay watachuana na Argentina, wenyeji Chile wakwaruzane na Peru tarehe mosi Julai.
Гол! Финал сыграют Бразилия.
Washindi wa mechi hizo watafunga safari kuelekea Santiago katika mechi ya fainali mnamo Julai 4.
Смотрят на стадии четвертьфинала.